Jua kwamba mtu ambaye anamcha Mungu anayeamua kuja kanisani leo sio kitu ambacho Mungu atasahau.
Sako manye kwamba munhu ya kumtegemea Mulungu kuni amue kuza kanisa lulu Sio chinu ambacho Mulungu yosemwa.
Anasema wewe umbariki mwenye haki na utamzungushia radhi kama ngao.
Yatago kumbariki mtu haki Na kumzungushia kanyi.
Mungu sio tu atakupa ulinzi, Mungu sio tu atakupa ulinzi, bali atakupa kibali.
Mulungu sio upela du ulinzi, Ila yokupela ni kibali.
Utakapoenda sokoni utapata kibali, utakapoanzisha biashara yote utapata kibali.
Unakopita kusokoni kutoka kibali, Unapoanza biashara yose kutoka kibali.
Tatizo Wakristo wengi ni wavivu,
Tatizo
hawataki kuchukua hatua kwa ajili ya kwenda mbele, Wanategemea kuna siku itatokea malaika atashuka ili awasaidie kwenda mbele.
sio kusaka sola hatua kwa sababu ya kupita kumwanja. Wakutegemea ile siku inatokea malaika yatima Ili awataze kupita kumwanja.
Lakini napenda nikwambie leo, amua kuchukua hatua, alafu mwamini Mungu kwamba atakupa mlango wa kutokea.
Lakini usaka kulonje lulu amwe sola hatua lulu, alafu muamini Mungu kwamba yokupela mlango wa kulala.
Lakini kitabu cha Zakaria sura ya 2 mstari wa 5 inatuambia wazi kwamba Bwana huweka ulinzi wa moto kwa wanaomzunguka.
Lakini kitabu cha Zakaria sura ya keje mstari wa 5 ikutia wazi kwamba Mulungu uiche ulinzi wa moto Unaokumzunguka.
Kuna wakati nilikuwa nakaa Mbeya,
Uli wakati nikala.